Bana, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wengi wa msanii Alikiba wamesubiria kwa hamu kutokea hapa barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika kwa mwaka huu wa 2021 ni ujio wa new album ya mtu mzima Official Alikiba inayotarajiwa kudondoka 2021. Unafahamu ya kwamba Alikiba aliweka wazi kwamba mwaka huu ni mwaka ambao yeye binafsi atakuja na new album, na for the first time alituahidia kwamba albamu hiyo ingetoka mnamo mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. Lakini pia ni mwaka ambao masta wengine kutokea hapa barani Afrika wameweka wazi kurelease albamu zao mpya. Lakini kibongobongo tuna wasanii kibao ambao tayari wameshatangaza kwamba watarelease albamu zao, akiwemo msanii Harmonize Konde Boy, boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, miongoni mwa watu ambao wameweka wazi kwamba watarelease albamu zao. Tukiachana na msanii Harmonize Konde Boy, lakini pia tuna bosi wake wa zamani maarufu kama Diamond Platnumz, boss kutokea lebo ya Wasafi Classic Baby, amini WCB Wasafi maarufu kama Diamond, ni miongoni mwa watu ambao wameweka wazi ya kwamba watakuja na new album. Lakini pia tuna msanii Marioo aka Toto Bad, miongoni mwa watu ambao wameweka wazi kwamba watarelease new album. Lakini pia tuna msanii Tommy Flavour aka Young King kutokea pale Kings Music, ni miongoni mwa mtu ambaye ameweka wazi kwamba atarelease new album, bila kusahau wasanii wengine ambao tayari wameshatangaza kupitia kurasa zao za social network ya kwamba watarelease new album. So ni mwaka ambao kiukweli umekuwa na ushindani mkubwa kuanzia kurelease ngoma zao single na mpaka kwenye ujio wa album zao, na of course this time game imechangamka ile kinoma noma. Unaona zile ambavyo wasanii wao binafsi this time wamekuwa wakirelease ngoma zao back to back. Lakini pia album ya msanii Alikiba ni album ambayo watu wengi wamesubiria kwa hamu ile kinoma noma, ukizingatia Alikiba na miaka mingi hajarelease new album. Lakini pia kama utakumbuka, Alikiba mwaka huu ni mwaka ambao alisafiri na kuelekea kule Lagos nchini Nigeria, ambapo huko alipiga kambi kwa muda wa wiki mbili, na kuna mastaa kibao ambao Alikiba alikutana nao kipindi ambapo alikuwa ameenda kupiga kambi pale Lagos nchini Nigeria. Kama utakumbuka, alikutana na msanii Rude Boy, member wa kundi la P Square hapo before, na wakakutani kwenye ngoma ya Saruti, moja ya chupa ambalo Ali of course amerelease mwezi mmoja uliopita, na mpaka this time ninavyokuambia ngoma hiyo inafanya poa ile kinoma noma kwenye all digital platform za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale YouTube na kwenye mitandao mingine ya kuuza muziki duniani. Ngoma hiyo inafanya poa ile kinoma noma. Lakini pia akakutana na msanii Mea Kune kutokea lebo ya DMW ya msanii Davido, na wawili hao wamekutana kwenye ngoma ya Juras, moja ya chupa ambalo video yake mpaka right now ina wiki mbili tangu ilipopandishwa rasmi pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time imeshafikisha subscribers zaidi ya 1,050,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo kwa upande wa YouTube limefanya maajabu mengi sana. Kama utakumbuka, ilifanikiwa kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 12, na right now ngoma hiyo ikiwa na wiki mbili pale katika mtandao wa YouTube imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 6.7 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia Alikiba akiwa Lagos akapata time ya kukutana na msanii Singa ambaye of course mwisho wa siku tulimuona Singa akimshirikisha Alikiba kwenye ngoma yake ya Sambare. Lakini pia Alikiba akakutanishwa na msanii mwingine maarufu kama Official Price kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia kaeka wazi kwamba kuna wasanii wengine kibao ambao yeye binafsi akiwa pale Lagos nchini Nigeria alikutana nao, na huenda wasanii hao wakasikika kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2020.
Na moja. Lakini pia good news kwa mashabiki wote wa msanii Alikiba ni kwamba miongoni mwa msanii mwingine ambaye amepenyezewa za chini ya carpet huenda akasikika kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu ni msanii Tiwa Savage all the way from Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote wa msanii Official Alikiba, kaeni mkawa kula kusubiria ujio wa COLLABO nyingine mpya ya Alikiba mwandani akiwa amemshirikisha mwanadada Tiwa Savage kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Ukiambia utaje wasanii wa kike wakubwa kutokea hapa barani Afrika ambao wamefanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma mpaka this time wanaendelea kufanya vizuri kwenye muziki wa Afrobeat hapa barani Afrika, uweze cha kumtaja mwanadada Tiwa Savage kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So Tiwa Savage ni miongoni mwa wasanii ambao watasikika kwenye albamu mpya ya msanii Official Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini right now kama unavyokusanua, Alikiba yuko anaachia ngoma zake back to back na hapoi, na ameweka wazi kwamba ataendelea kurelease ngoma zake mpaka pale ambapo atakapokuwa amerelease albamu yake mpya ambayo watu wengi wameisubiria kwa hamu ile kinomanoma kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba aliweka wazi kipindi ambapo alikuwa amepiga kambi pale Lagos nchini Nigeria baada ya meneja wake Aiden kuchikiwa na mtu mzima Mwijaku pamoja na Soudy Brown, aliweka wazi ya kwamba ukizungumzia wasanii ambao wana heshima kubwa pale Lagos nchini Nigeria au kule nchini Nigeria ni pamoja na mtu mzima Official Alikiba, ambapo wasanii wengi wanamtambua kwa kazi zake na sio kiki wala kitu kingine. So Alikiba anaweka wazi ya kwamba kipindi ambapo alikuwa amepiga kambi pale Lagos nchini Nigeria, miongoni mwa msanii ambaye alipata heshima kubwa ya kupokelewa na wasanii wengi kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba, tukae mkao kula kusubiria ngoma zake mpya kutokea kwenye new album, na huenda album yake ikafanya makubwa ile kinoma noma, ukizingatia ni msanii ambaye watu wengi kwa sasa wanamfuatilia ile kinoma noma na wanamtarajia Alikiba kufika mbali ile kinoma noma, ukizingatia miaka nyuma ni miaka ambayo Alikiba alikuwa halilizi ngoma ambazo ni COLLABO, lakini baada ya mashabiki zake kuonekana na kulalamika kwa miaka mingi wakitaka kwamba afanye COLLABO na wasanii kutokea nchi za magharibi, na this time ndo ambacho tunamuona Alikiba akiendelea kukifanya katika career yake, ni mwendo kuachia ngoma zake back to back, lakini pia zikiwa ni COLLABO ambazo amefanya na wasanii wengine kutokea mataifa mengine especially pale Nigeria. Bana, unatazamo gani kuhusu COLLABO ambayo Ali humo ndani amemshirikisha mwanadada Tiwa Savage? Niachie maoni yako hapa chini, ami comment yako katika sehemu ya comment section. Ebana, bye bye, see you next time.